Zote, yani barabara, anga, reli na njia ya maji.
Alichokiahidi mgombea wetu tumekisikiliza na ndicho ambacho tulikuwa tunakihitaji. Kwa hiyo Samia Suluhu Hassan anafaa kabisa kutuongoza miaka 5 tena.
Kwanza tunafurahi sana na ndo ujio ambao tulikuwa tukitarajia. Kwanza mengi sana ametuahidi kama wakazi wa Kigoma na jimbo la Kigoma au Kigoma yote, mkoa wetu wa Kigoma. Aise, tunashukuru sana ujio wa Mama Samia na yeye kama alivyotuahidi kutujengea mahospitali, mashule. Kwa ujio wake sisi tumefurahi sana.
Kwa kweli sisi wanawake, Mama Samia tunampenda sana, tena sana kabisa. Kwanza kabisa ametuletea nishati safi, anapambania afya ya mama na mtoto. Kwa kweli hivi vitu vinatufurahisha sana, na vile vile kuja kwetu hapa Kigoma ametufurahisha sana huyu mama.
Naongelea kama kijana mpambanaji kwa kuhusu swala la mama, sisi tunamkubali, ametupambania, tunaona alichokifanya kwa hapa Kigoma, hatuna shida na yeye mama kabisa.
Tunampenda sana mama. Mwenyezi Mungu ambariki sana, ampe afya, azidi kumuimarisha.
Kuanzia sasa tunasema Kigoma sio mwisho wa reli, bali ni mwanzo wa fursa mpya. Kama sisi vijana hatuwezi kukubali fursa hii tupite. Kwa hiyo Oktoba tunatiki kwa Samia Suluhu Hassan na tunatiki Chama cha Mapinduzi.
Tunachagua Samia Suluhu kwa sababu ndiyo suluhu ya kweli. Kwa sasa tunaiona Kigoma tuitakayo.
Kwa kusisitiza, siwezi poteza kura yangu.
Tutamchagua, tutatiki, tutatiki, tutarundika.
Oktoba tutaenda kutiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na Baba Levo.
Tunachagua kazi, tunachagua utu na tunatiki.
Wana Kigoma, asanteni sana. Mlakoze chane.
Tunayo furaha.